Mtazamaji wa Faida Online TV, ni usiku wa manane majira kama saa 8 sahihi. Faida Online TV tumehudhuria kwenye hafla ya Maulid kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafla hii ambayo imeandaliwa na Sheikh Isa bin Yusuf Mtioli na kutoka hapa kwenye Masjid ya Aswfiyyai ambayo inapatikana maeneo ya kata ya Magomeni hapa mkoani Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Bila ilmu hatuwezi kufika hata siku moja. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo alipompa utume na mtume hakumwambia lima, hakumwambia swali, hakumwambia funga, bali alimwambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaqin, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalami, 'allama al insana ma lam ya'lam. Iqra, soma. Mtume anasema ana biqari, anaambiwa soma, ma ana biqari, soma, mpaka anaambiwa madha ala madha, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa kuanza na jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqa al-insana min 'alaqin. Angalia mtume anaelezea science ya binadamu, khalaqa al-insana min 'alaqin, karne ya 7, hakuna Microsoft, hakuna sijui nini, hakuna CT scan, hakuna chochote. Bwana mtume anasema alladhi khalaqa al-insana min 'alaqin, kamuumba binadamu kutokana na kitu kinachoitwa alaq. Alaq lugha nyepesi hapa, vilului unavijua vilului, lugha nyumbani ndio vilului, vilului ni vilului ndio sisi tunaita vilului. Alaka ni vidudu vidogo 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 ambavyo vinakaa katika mbegu za kiume, zinapokwenda katika mfuko wa mama ndio zinakwenda kuungana na mayai. Sasa mtume huyu alijua vipi kwamba Mungu, kwamba binadamu kaumbwa kutokana na alaka? Kwa nini alijua? Kuna watu walisilimu kwa sababu ya kuona neno hili tu peke yake kwamba kweli Mtume Muhammad sio mtume wa nini wa Quraysh, ni mtume wa Mungu, na kweli mambo haya yanafundishwa na Mungu. Kitu gani kilichomjulisha kwamba binadamu kaumbwa kutokana na hiyo? Na yeye ndio alieleza, Qur'an ndio ilieleza kwamba binadamu anaumbwa katika visa vitatu. Yaani binadamu yupo anapitia katika visa vitatu. Mwanasayansi mmoja alisema hii Qur'an inaongopa. Binadamu ana visa vitatu ni za gani? Akaingia kufanya research, baadaye aliona kwamba ukifanya operation mama, ukimpasua tumbo lake ndani pale umkute mtoto, unakwenda katika mfuko mwingine umkute mtoto, baadaye unakwenda tena katika mfuko mwingine umkute mtoto. Kwa hiyo akaona kwamba hizi ni zile layers ambazo mtoto ana nini anazokuwa amefunikwa nazo. Haya yote ni ilmu. Kwa hiyo tuwasomeshe sana mabinti, wasome, wajue dini zao, wajue haki za waume zao, wajue jinsi ya kuwalea watoto wao. Kama sivyo watawalea watoto bila ya utamaduni wa Kiislamu, alafu baadaye tutakuja kulaumiana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Isa Yusuf Ahmad Mtioli. Nafasi yangu ni imam wa msikiti Masjid Asfia, lakini pia ni afisa habari masoko na mawasiliano katika taasisi ya UMATA, yani Jumuiya ya Maimamu Tanzania katika ngazi ya mkoa wa Mtwara. Hapa pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ambayo imefanyika hapa. Tumemswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa sababu tukio hili ni tukio kubwa sana na faida zilizopatikana hapa ni nyingi sana. Baada ya kufika wageni kutoka sehemu mbalimbali, tulikuwa na shekhe wa mkoa wa Mtwara, lakini pia tulikuwa na mwalimu mkuu wa chuo cha Ihya kutoka Kilwa Kisiwani, lakini pia tulikuwa na wageni mbalimbali kutoka katika miji tofauti tofauti ikiwemo miji ya Lindi, na kutoka Dar es Salaam na watu wengi ambao tulikuwepo hapa katika hayo maadhimisho. Kikubwa zimetoka darasa mbalimbali zikiwa zinahimiza watu wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafanyie kazi yale ambayo kwamba aliyoyafundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kauli na vitendo na mazingira. Hivyo tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia pamehimizwa watu wasome, wanawake, vijana wote tujitahidi kurudi darasani ili maisha yetu yawe bora kwa sababu ya elimu ambayo kwamba tutaipata.
Naam, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Muhammad Yusuf Mandalumbe, nikiwa kama ni katibu wa kamati ya maandalizi ya shughuli yetu hii ya leo, lakini pia ni mwenyekiti amiri msaidizi wa mkoa katika Umoja wa Maimamu UMATA mkoa wa Mtwara. Shughuli yetu hii ilikuwa inaelezea safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokea Maka mpaka Palestina mpaka kupanda wingu wa saba na kurudi. Lakini usiku pia tulikuwa naye Sheikh Uwesu bin Salim, na yeye alikuwa ametuelezea umuhimu wa safari hii, lakini pia akaja kutuelezea umuhimu wa kusoma. Tunatakiwa watu tusome ili tuweze kuyaelewa yale ambayo tunayaendea, na tusiwe tunayapinga mambo ambayo hatuyajui, tunayasikia sikia tu. Kwa hiyo ametupa umuhimu wa kuweza kusoma wanaume na wanawake.
Mpaka kufikia hapa mimi nimefika tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.